Tumevunja hiyo ukuta tumevunja, tumekuta kreti ya bia na hiyo ngazi ilikuwa imetengenezwa ni kaburi, lakini iko kama ngazi. Watu wanapanda, wananawa mkono, wanakula nyama, ilikuwa inauzwa nyama hapa. Kuna makaburi yamefukiwa huko ndani, sio tu hii. Sio tu hii. Huyu mama ana roho mbaya sana.
Kaburi la binadamu ana ngazi jamani. Umeona? Hebu ona jamani kaburi kabisa.
Mimi ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Ilkiroa kule tulipotoka alipokuwa akiishi Bariki. Niliwasiliana na msemaji wa familia asubuhi, akadai kama wao kama familia walishakaa wakakubaliana marehemu azikwe hapa alipozikwa. Na alisema kuwa tayari wamekushavunja ukuta. Lakini mimi ndiye niliyeomba gari, mimi ndiye niliyekusanya vijana waje kwa ajili ya kuchimba kaburi. Walipofika walikuta eneo hili lina ukuta, lakini kaburi unaloliona pembeni yake kama unavyoliona ndio limekuwa ngazi na limejengwa kwa steji ya kupanda kuingia baa. Vijana ikabidi wavunje ukuta. Ninachojiuliza kama tuliweza kufikia muafaka na msemaji wa familia, kwa nini anakuwa na lugha tofauti? Anasema kuwa ukuta ulivunjwa toka jana usiku, lakini vijana waliotoka Lemara ndio wamekuja kuvunja ukuta. Na tunahofia kwa sababu pembeni hapa kama unavyoona kuna baa. Sidhani na sitegemei kama haya makaburi yatakuwa na heshima. Kwa hiyo tunaomba viongozi wa dini, na sisi tutajitahidi japo kutoka mbali, tuwe tunakuja kuhakiki eneo hili lihifadhiwe vizuri, eneo hili liwe na heshima kwa ajili ya haya makaburi. Ndicho tunachokitaka na ndicho tunachokiomba. Na tunamsihi huyu mama mwenye kuendesha baa hii asikie haya, aone aibu. Kama eneo hili walivyodai kuwa ni la eneo alilopewa Bariki, yeye ni mama mwingine na Bariki mama yake alishatangulia mbele ya haki. Aheshimu ile haki ya Bariki kwa sababu itakuja kumhukumu. Na baa hii kama anaiendesha yeye ni eneo la mama yake Bariki, fedha hizo zinakwenda wapi? Naamini fedha hizi anazoendeshea baa hii ambayo ni haki ya Bariki itamhukumu mbele za Mwenyezi Mungu. Hapa kuna kaburi la kaka yake Bariki linaonekana kwa hapo, na Bariki amezikwa pembeni. Lakini sina uhakika, siwezi kulisemea hili. Wakazi wa eneo hili wanasema hapo ndani palipokuwa na grocery au baa hiyo palikuwa pana kaburi, wamesakafia na wamefanya grocery. Inaelekea watu hawa hawana hutu, hawana imani ya Mwenyezi Mungu. Nataka niwakumbushe kuwa na wao watakufa na watazikwa. Kama hawakuwa na heshima ya nyumba za wenzao, hata nyumba zao hazitakuwa na heshima. Ninawaomba warudi watubu kwa Mola wao awasamehe. Lakini eneo hili kwa sababu lilishawekwa wakfu, basi waliheshimu na waheshimu makaburi. Tuliridhia, lakini kama uiona sehemu ile yenye maua, na ule mti ndio walituonesha pale. Lakini baada ya kuongea naye asubuhi, alitoa hoja mimi kidogo liliweza kuniingia akilini. Akasema hawawezi, walikaa kama familia wakaona si busara kuweka makaburi yakawa tofauti, lingine likawa hapa na lingine kule. Kwa hiyo walikubaliana kuwa wao kama familia walikubaliana kuwa azikwe pembeni ya ndugu yake. Lakini kama unavyoona hapo, ndugu mtangazaji, ukuta huo umefanya kuvunjwa asubuhi hii. Na narudia kusema tulipokubaliana ni kule kwenye mti na maua, sio hapa. Lakini wao wanasema walitumia busara, makaburi yakae sehemu moja ili waweze kuyatengenezea na kuyahifadhi yakiwa yamekaa pamoja. Narudia kusema walisema sio busara makaburi yakae tofauti tofauti, na wakati ni ndugu, kwa hiyo wakae sehemu moja. Ndio busara waliofikiria.
Innocent amezikwa baa na kaka yake amezikwa baa.
Ndugu mtangazaji, unaweza ukajionea hata kaburi la kaka yake ambaye ni Innocent limetengenezwa stage, ule msalaba uliondolewa ukawekwa pembeni. Nidiriki kusema walevi wanaoingia na kutoka wanakanyaga juu ya kaburi na kuingia kwenda kunywa. Sasa ninaogopea makaburi ni sehemu ambayo inahitaji kuheshimiwa.
Sasa basi tunawaomba, kwa kuwa ukuta tumeshavunja, sehemu hii iheshimiwe, wajue na wao kesho au kesho kutwa wataondoka katika dunia hii. Hivyo hizi ni nyumba za milele, hakuna ajuaye kesho yake. Utakapojiheshimu ukaheshimu wengine, na wewe utaheshimiwa. Sisemi na wahukumu, lakini waheshimu eneo la makaburi ili na Mwenyezi Mungu na wao awape hifadhi inayostahili kwenye makaburi yao wakati watakuwa wameshalazwa ndani ya ardhi. Sikuona nyumba ilipojengwa, lakini msemaji wa familia wakati tumekaa kwenye mazungumzo alidiriki kusema eneo hili, eneo hili. Unaposema eneo hili si makaburi peke yake, ina maana hata hii bar au grocery ambayo tunaiona ni sehemu ya mama yake Bariki, na ndio Bariki alipewa. Sasa kama alipewa, panakuwaje pana grocery ndani? Na kama hiyo grocery, sisi kama wanadamu tujiulize, Bariki alikuwa ananufaika nini na grocery hiyo, wakati hakuna fedha zilizokuwa zikitoka hapa kumhudumia Bariki? Fedha hizo zinatoka wapi? Sitaki kuingilia mambo ya familia, lakini basi tu huyu anayeishi hapa au anaendesha grocery hii, namuomba arudi atafakari, arudi amuombe Mungu sana aweze kumsamehe kwa haya, arudi atubu kwa Mola wake. Eneo hili aliache liwe wakfu. Ndicho ninachomuomba.
Hapa panaonyesha palikuwa kama yani hapa anapozikwa Bariki palikuwa kama hapa.
Labda tuna
Ndio mtangazaji, hata ukiangalia, nafikiri ukiangalia hii ni chemba. Ukiangalia hii ni chemba. Sasa ni fedheha, ndugu yetu anazikwa kushoto kwa makaburi pana grocery au bar, lakini nyuma pana chemba na kule tumeacha maeneo. Hili siwezi kuzungumzia sana kwa sababu familia ndio wenye mamlaka, lakini narudi kusema familia wajitafakari juu ya haya wanayoyafanya. Ndicho ninachokisema, ninachokiogopea. Kaka alipozikwa palikuwa ni eneo la wazi, lakini pakaja kujengwa baada ya. Sasa je, huyu anapozikwa tuna imani gani kuwa hakutajengwa tena? Tuna imani gani kuwa hiyo ngazi ambayo ni juu ya kaburi ndio walevi wanapitia hapo kuingia ba? Je, sisi tuna imani gani kama zoezi hili au haya hayataendelea? Hatuna uhakika.
Hapo palikuwa kwamba pamevunjwa ukuta, kulikuwa kuna nini?
Kusaga sikuwepo, lakini waliokuja nilikuwa nikiwasiliana nao na simu, wanasema palikuwa ni eneo ambalo walikuta pamewekwa makreti ya bia, ni kama store. Kwa kifupi ndio hivyo. Ushauri wangu ni kuwa sisi wote ni wafu watarajiwa. Hizi mali zisituhadae, kwa kuwa sisi wote tutakufa, na tunaambiwa tuanze kujitengenezea akhera yetu, au tuanze kuweka mema ambayo yatatunufaisha siku ya mwisho, hapo tutakapokwenda kwenye hukumu, au Mwenyezi Mungu atakapotusimamisha wakati wa siku ya hukumu. Hivyo ninawasihi, kama yataendelea haya, wajue wanachokifanya ni dhulma na kitawahukumu. Ninawasihi tena warudi waombe Mungu sana, haya walioyafanya wajirekebishe na wasiyarudie tena, ili wapate kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu. Siwezi kusema Bariki amezikiwa baa, lakini Bariki amezikiwa pembeni ya baa. Na sehemu hiyo kwenye kaburi la kaka yake palikuwa pana makreti ya bia. Sasa siwezi kutoa hukumu kusema Bariki amezikwa baa, lakini hali inajionyesha na unaweza kuchukua ili umma, sio Watanzania tu, na zaidi ya Watanzania waone hali halisi. Bariki kwenda kuzikwa Njiro, sisi kama wana Ilkiroa lilikuwa ni jambo ambalo hatulipendezi. Bariki alistahili, kama walivyokuwa wanasema masuala ya mila, basi angepelekwa kama ni Rombo au Marangu au wapi, lakini walidai kule hakuna maeneo. Lakini lile shamba ni la baba yake, na eneo hili kama alivyosema msemaji ni eneo ambalo alipewa Bariki kwa sababu ni la mama yake. Sasa sisi tunaridhika Bariki hakuzikwa kwenye makaburi ya Njiro. Takwa letu la msingi la kwanza lilikuwa ibada ya kumwaga Bariki lifanyike pale ambapo Bariki alikuwa akiishi, na hilo limefanyika. Lakini la pili, Bariki azikwe kwenye eneo stahili. Ninaposema eneo stahili ni eneo aidha la baba yake au la mama yake. Kwa kuwa hili ni eneo la kwao, eneo la mama yake, na wanasema kama msemaji wa familia anasema ni eneo ambalo alipewa Bariki, basi sisi tumeridhika. Hayo mengine tunawaachia wanafamilia na hatuwezi kusema zaidi. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua. Na kama ni hukumu, sisi hatuwezi kutoa hukumu. Mwenyezi Mungu ndiye atakayewahukumu kwa kila aina ya dhulma waliomtendea Bariki.
Jamani, mimi naitwa Joshua Ase. Hii eneo jinsi tulivyoikuta, hii eneo jinsi tulivyoikuta ni Mungu anajua. Hii eneo. Tumevunja ukuta hapo, tumevunja ukuta. Hiki tunatuuma sana. Eneo ni kubwa, kwa nini ameshindwa kumzika kwenye eneo lake? Anakuja kumzika kwenye eneo kama hii hapa hivi. Alafu ni eneo la tumevunja hiyo ukuta, hiyo ukuta tumevunja, tumekuta kreti ya bia na hiyo ngazi ilikuwa imetengenezwa ni kaburi, lakini iko kama ngazi. Watu wanapanda, wananawa mkono, wanakula nyama, ilikuwa inauzwa nyama hapa. Kuna makaburi yamefukiwa huko ndani, sio tu hii. Sio tu hii. Huyu mama ana roho mbaya sana. Ana roho mbaya. Imetuma tumevunja hii ukuta hapa. Tumekuta amevunja upande mmoja, sisi tumemalizia kule. Hii nini? Hii nini? Ase sheria ichukue mkondo wake. Sheria ichukue mkondo wake. Hii ni nini? Hii kitu imeniuma sana.